Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, we are back again kwenye show la kibabe.
Tupo online masaa yote sasa hivi bana. Mambo yalikuwa yameingiliana hapa katikati nini siku ngapi ngapi hizi. Lakini tupo wote. Sisi ni wazima wa afya, hakuna mtu ambaye alikuwa
Sasa juzi tuliwapa story kama sijui zilikuwa ni 10 tu zile.
Kama 10 hivi. Lakini tupo wote, wote ni wazima.
Habari zinapelea.
Wasije wakasema kwamba baba Together wanaumwa, hapana. Tupo fresh kabisa, tunamshukuru Mungu.
Ni matatizo
Matatizo tu mengine tu yani ya jamii. Ukiambiwa kwenda kusafisha mitaro ya mtaa lazima mhusike na nyie. Msijifanye mko busy, inakuwa sio ushikaji.
Sasa tuko na Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254 na tuko katika uchambuzi wa interview ambayo alifanya, kwa sababu kuna kipengele fulani hivi ambacho Tanasha amekizungumza kuhusiana na yeye kumpeleka mtoto wake nchini Tanzania kwa Diamond Platnumz pale Madale, kama ambavyo alifanya ZARI, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni tulimwona mwanadada ZARI the Boss Lady akiwaleta au amewaleta watoto wake nchini Tanzania kuja kumsalimia baba yao. Watu wengi pia wakasema kwamba sasa baada ya ZARI kuwa ameondoka, lazima tu tutaona pia Tanasha ataleta mtoto wake nyumbani.
Ilikuwa ni story kubwa sana, watu walikuwa wanaongeaongea sana.
Watu walikuwa wanazungumza sana, lakini kwa Tanasha bwana, imekuwa ni tofauti kwa sababu yeye ameweza kupata nafasi ya kuweza kufanya interview na amezungumza kuhusiana na hicho kitu ambacho kilikuwa ni topic kubwa mitandaoni. So wameenda moja kwa moja kwa Tanasha kwa njia ya kumpigia simu pale, alikuwa anafanya interview pale Maisha Radio au Radio Maisha ya huko nchini Kenya.
Maisha Radio.
So akamwambia kwamba tumemwona bwana ZARI the Boss Lady, mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, yeye amewapeleka watoto wake Nillan pamoja na Tiffah kwa Diamond.
Wa Diamond. Okay.
Na vipi kuhusiana na wewe sasa ndugu yetu, tarajie pia na wewe kupeleka mtoto wako kwa Diamond pale Madale kwenda kumsalimia baba kama ambavyo ZARI amefanya.
Una mpango gani?
So Tanasha amejibu. Kumbe bwana, wanawake bwana, kila mmoja tunaweza tukasema kwamba hawa mastawa waga wako busy pia kuangalia kwamba matamanio ya wengi yako wapi.
Ya, amelijibu swali. Yep. Yako sehemu gani?
Baada ya Tanasha kuona kwamba watu wengi walikuwa wanamstukia kwamba yeye pia anaweza akaleta yule mtoto nyumbani.
Akaleta mtoto.
Kwa kweli Tanasha hicho kitu huenda amekichukulia sivyo, yani ameona kumbe wananiona mimi kama mtu fulani hivi ambaye naona wivu labda ZARI kupeleka wale watoto.
Kwamba kupeleka watoto pale, kwamba eti mimi najisikia vibaya
Yeah. Ndio maana kwamba eti na mtime akitoka tu na mimi niende.
na mimi niende.
So Tanasha amejibu swali kwa kusema kwamba yeye hana muda wa kupeleka mtoto kwa Diamond.
Kwa Yuko busy.
Yuko busy, ana mambo mengi ya kufanya.
Mengi. Labda ikiwa kama kuna uhitaji. Amesema nana ambao uko unasema yaya.
Mfanyakazi au mtu yoyote atampa basi atapeleka.
Mlezi yule anayemlea mtoto.
Au ndugu au nani.
Lakini sio
Lakini yeye
yeye hawezi kumleta mtoto Bongo.
Bongo Records.
Kwa maana hata kama akipata mchongo kuja Bongo, anaweza kaja tu yeye kama yeye mtoto akamwacha.
Anaweza kuwa na mtoto wake lakini
Asimpeleke.
hana muda, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, kichwa kimeshajaa. Yaani ile kufikiria kwamba mimi nipeleke mtoto kwa Diamond akamuone nikaifurahisha familia. Mambo ni mengi sana, vitu vingi vya kufanya.
Tanasha anasema kwamba yeye bwana yuko busy na mambo mengi kwa kweli, so hawezi kufanya kitu ambacho kama alikifanya ZARI the Boss Lady. Inawezekana ZARI alikuwa yuko busy.
Huyu manake huyu mdada kumbe mimi ile nikawa naona Diamond mara akaja comment kwa mtoto, mara akafanyeje, tukajua kwamba kweli kinachosema kwamba anaweza katia timu. Mara tunaweza kumuona mtoto anapostiwa na kina Mama Dangote au kina nani, nikasema basi ameshaisha, kumbe Tanasha kweli anaweza katia timu.
Sio tu kutia timu ndugu yangu, hata usawa hapo unaonekana zero.
Si kumbe inaonekana kumbe hata mambo hajakaa sawa kabisa. Kwali itakuwa hata
Yeah. Kwa sababu kama mama alikuwa amekaa saa akisema insha Allah, unajua yule ni baba wa mtoto, akihitaji inabidi nimpeleke.
akihitaji nini, kwa sababu hapa Kenya Tanzania ni karibu sana, ni tofauti na South Tanzania.
Karibu
Kwa hiyo hapa nitampeleka tu kwa sababu ni siku moja, lakini anasema muda.
Nitampeleka Lakini amesema sina muda. Maana yake ni kwamba hivyo, unajua mtu akisema kwamba sina muda wa kupeleka mtoto, it means kwamba huyo mtu ni kwamba hataki tu kuleta mtoto, kwa sababu angesema labda insha Allah Muda ukipatikana au nikipata muda nitampeleka, lakini sasa sina muda manake
Yeah. Sasa maana yake sina muda. Yaani sio kwamba kuna
sina muda, niko busy na kazi. Yaani manake siku zote.
na mambo mengi siku zote, yani atakuwaga busy na busy siku zote agaishi. Yaani kazi huwa haziishi, ila tu waga wanaamua tu mtu kujibana, sema acha nijibane. Angesema kwamba nitampeleka endapo nikipata time, kwa sababu kama mzazi wake amehitaji shilingi ngapi sikuenda kumpeleka, lakini kama amesema kama kutakuwa na umuhimu atampeleka mtu mwingine, lakini sio Tanasha kwamba basi babake anahitaji sana, nataka nimuone mtoto, nataka nipige picha naye, si hapo moja picha nitengeneze nini, au Mondi amfate au atumwe na ndege, panda mtoto, utaenda utafika huko huko, utajua babako amelazimisha uende.
Nikipata muda. Ila Maonda ndo amfuate. Amfuate.
Kwa Tanasha kumbe hawa dada wa Kenya kumbe ni moto.
Ya, dada wa Kenya mwanangu.
Kumbe ndo zile misimamo yao ni ya ukweli.
Labda Diamond hajaweka mambo sawa ndugu yangu.
Huenda hajaweka mambo sawa, kwa sababu kama angekuwa vitu viko fresh kabisa, yani masuala ya pesa nini nini, kila kitu kiko poa kabisa. Sasa kama angekuwa na ile hicho kusema kwamba hivi siwezi, niko busy, lazima angesema tampeleka, na akihitaji nimpeleke, nitampeleka. Kwa sababu kama ZARI baba mtu amehitaji watoto wake na ZARI amewaleta, kwa Tanasha kwa nini yeye? Tanasha ni wa moto.
Hamisa akihitaji nalie Diamond akitaka mtoto wa Hamisa muda wote anampata.
Anampata. Lakini kumbe Tanasha ana msimamo wake.
Ila Tanasha inaonekana mwanangu, inawezekana kuna Mkenya hivi mmoja alisema kwamba Diamond kumuona huyu mtoto mpaka 2 years zipite.
Kumuona kama vile ya, wakina Nilan.
Sasa tukagusa. Na nini na Tifa.
Unajua hata Diamond mwenyewe anasema na nili anamsifia ZARI sana kuliko huenda ile interview ambayo ilionekana anaiongeaongea Diamond ilimkela nani?
Wenda tutawaletea na hiyo wana together, tuambie ni kipi ambacho Diamond alikizungumza kwa ZARI.
Tanasha. Alikiongea, okay?
Lakini Tanasha kwa kweli ameonyesha msimamo mkubwa mkali.
Sana. Yaani anakuambia yuko busy. Halafu baba mtu anataka labda aende mtu mwingine lakini sio yeye. Lakini maamuzi yake, kwa sababu hatujui
Lakini unajua mwanamke ila mimi naamini mwanamke ni mwanamke tu. Inawezekana hizo zikawa tu ni hasira bana.
ni hasira za muda nini, labda kuna kitu fulani ambacho hajakielewa, ameamua
Au labda hata labda ZARI kuleta watoto pale alafu nakuja kuchili pale. Watu unajua alizungumza kwamba analia kitanda Tanasha.
kukaa yale mapicha picha tena cha Tanasha si nini nini, si imekuaje, yani mambo yakawa ni mengi, kila mtu akawa anaongea la kwake. Lakini ukija kuangalia ZARI alikuwa na mambo yake, Mondi alikuwa na mambo yake huku nini hivi, lakini ile mapicha picha huenda alikuwa na kama mzazi mwenzie ambao naye kaishi na yule mwanaume, lazima ujisikie vibaya sema da, kwa hiyo kwa maana yake yani
Inawezekana mume. Kwa hapa kumbe hapa kumbe tunaweza tukazungumza sasa na wivu.
na wivu unaweza kuwa unachangia, yani kwa hiyo mimi yani si tena na mimi nijipeleke, yani ionekane mimi tena, yani yule mwanaume tunamgombania sana, yani tumuone kwamba ni dhahabu kama yani, au almasi kama jina lake Diamond. Hapana. Hapana, inabidi kama mtoto anamhitaji ataenda mtu mwingine, sio ukionekana tu mara Hamisa yupo mara ne, hapana, Diamond ni nani? Lakini ni mtoto wake, na ni vizuri sana endapo kama watasema mlete, akaende.
Ila Tanasha atafunga kabisa ukurasa akishapata mwanaume mwingine.
Hapo ndo kwa itakuwa sasa hivi kama yuko single lakini bado ana msimamo yake konki.
Hebu jifikiria kama asili tu yuko hivi.
Je, akipata mwanaume ambaye akamsahaulisha sasa maumivu yake ambayo kuyapitia toka ameanza akamzungumzia Diamond, anaweza akapigwa tabanzi kabisa.
Vipi akishapata alafu mtu akamzungumzia Diamond mbele yake.
Pigwa kofi kabisa na tukapo wewe mwandishi wa habari unauliza nini? Kwa sababu atasema kwamba niendelee tena kumwongelea Diamond tena mshikaji wangu.
Yule mshikaji wangu namuumiza.
Atajisikiaje?
Unajua Tanasha kama mtu fulani kana kea.
Kana kia yani kastaarabu nini, afu mdada mmoja mwenye misimamo yake.
Kanaonekana kana kea nini? Kwa maneno haya tu kanaonekana msimamo hatari.
Anatisha, ana misimamo sana. Wakenya wanasema ukisha move on, wame move kweli, inaonekana wanamaanishaga hawa watu hawa. Nimeanza kuamini bana. Unajua zamani kwa na
Lakini Anerlisa alirudi kwa Ben Pol.
Anerlisa, anajua na ile kapo yao ieleweki ndugu yangu.
Ukiangalia hata Amina Rikesh amerudi kwa Alikiba.
Yeye alirudi unajua wale wenyewe vikao vyaenda vikao vilihusika kabisa, yani wale vikao vya familia vya baba na mama, bibi nini wote wajomba, vilihusika ili ndoa irudi salama
Da, mambo ni mengi kwa kweli.
kabisa.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.